Msingi nilikuwa kidato cha 6.
And unfortunately, my father said, you will not come back to home until 2 years when you finished Form 6.
Natokea Serengeti kuja Pugu ni mbali.
Now comes from Serengeti to Pugu is very far.
Baba alikuwa na watoto wengine pia wa kusomesha.
And the father had many others to take to school too.
Nauli hiyo ni kubwa na mambo ya
It was expensive.
tulikuwa tunasafirishwa na warrant.
And we used to travel
Lakini ndio zilikuwa zinaishia ishia.
with those warrant, and that's the time by were coming to an end.
Lakini basi baba akasema utabaki huko, nitakutafutia mahali utaishi mpaka utakapomaliza shule ndio utarudi nyumbani.
But father said, you will stay there until you finish school, that's when you come back home.
Kwa hiyo nikawa kwa namna nyingine nina adhabu ya kusikiliza sauti hiyo kwa miaka 2.
And in a way, I had a punishment to listen to the same voice for 2 years.
Siku ilipowadia, napanda treni narudi nyumbani.
When the day came, getting into a train going back home,
Nimefika nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa.
I arrived home on a Friday.
Siku ya Jumamosi alfajiri, unaweza ukakisia ni nani alikuwa wa kwanza kufika kanisani.
On Saturday, in the morning, you can guess who was the first one to get to church.
Niendelee nisiendelee?
Should I continue? Should I not?
Nimefika kwenye darasa la walimu,
Getting into the teacher's class.
namwangalia mzee Amos simuoni.
Looking for Elder Amos, I don't see him.
Tunaanza darasa la shule ya Sabato,
We start the Sabbath school.
bado mzee Amos simuoni.
I still don't see Elder Amos.
Nikawa nimekaa kwenye kona fulani ambayo kila anayeingia ninamuona kwa ubora wake.
And I was seated at a certain corner. Whoever comes in, I could see them very clearly.
Mpaka tunamaliza shule ya Sabato, tunaenda kwenye mgawanyiko wa lesoni.
Until the end of the Sabbath school, and we're going to our classes now.
Nageuza macho, ninamuona mzee Amos.
I turn my eyes. I see Elder Amos.
You can imagine.
Unaweza ukajaribu kufikiria.
Nikamkimbilia.
I ran to him.
Nikamwambia mzee Amos nina shida. Yaani hata akili zimeniruka kana kwamba tunapaswa kukaa kwa utulivu kanisani.
I told Elder Amos, I have a problem. It's as if I forgot that I'm supposed to be reverend in church.
Mzee Amos akasema, sikiliza, sikiliza kijana, wewe tulia, ibada itakapoisha, wengine wanapotoka wewe baki kanisani tuongee.
And Elder Amos said, he said, listen, young man, relax. When the service is over, when others are going, you remain behind.
Naomba kukatisha hii story.
Let me cut the long story short.
Mzee Amos, nimekuja nina shida.
Elder Amos, I have come, I have a problem.
Nimekuja kukuomba msamaha.
I have come to ask for forgiveness.
Siku fulani, unakumbuka siku fulani tulikuwa chini ya huu mti wa mjohoro?
There is a day, you remember that day we were under the tree.
Mzee Amos najaribu kumkumbusha lakini akumbuki.
And I'm trying to remind Elder Amos, he can't remember.
Sasa hicho kinaniumiza zaidi.
And that pains me even more.
Mzee, si tulikuwa hapa mwaka fulani, nilikuwa darasa la 5.
Elder, we were here that year. I was in standard grade 5.
Mwishoni mzee Amos anasema, sikiliza, mimi sikumbuki, wewe sema shida yako ni shida gani?
And he said, look, I cannot remember. You just say what the problem is.
Nilikudanganya, naomba unisamehe.
And I said, I'd lied to you. Please forgive me.
Mzee Amos akajibu,
Elder Amos responded,
sikiliza, hukunidanganya mimi.
listen, you did not lie to me.
Mimi nilikuwa kwenye zamu tu kama kuhani wa zamu.
And I was just standing as a priest on duty.
Uliyemdanganya, kama unahisi ulidanganya, ni Mungu.
The one you had lied to, if you think you had lied, it is God.
Sasa
Now,
we muombe tu Mungu atakusamehe, na mimi naweza nikakusaidia pia, tukaomba pamoja.
you just ask God, and He will forgive you. And I can help you, and we can pray together.
Omba na mimi nitamalizia.
Pray, and I will pray.
Tukaomba tukamaliza.
We prayed and we finished.
Mwisho tunanyanyuka kwenye magoti, tunashikana mikono.
At the end, we stand up holding hands.
Ananiambia, kijana, sasa sikiliza, usitende dhambi ya uongo tena.
And he said, young man, now listen. Do not commit the sin of lying again.
Tukaachana na mzee Amos.
And I left and departed.
Mnaweza mkajua shauku yangu sasa iko wapi.
And you may try to understand how my feeling is now.
Maana hata ile siku ya Ijumaa niliyoingia nyumbani juu jana, nikalalia vitanda vya nyumbani, usiseme ni vitanda vya shuleni, hata kile kitanda cha nyumbani, saa 10 alfajiri sauti ile ile ilisikika.
But even that day when I got into a home, even the bed I slept at home, at 4 a.m. that same voice was heard.
Sasa shauku yangu leo usiku, Jumamosi usiku nitakapolala saa 10 alfajiri,
No, my desire tonight, the Saturday night when I sleep at 4 a.m.,
mambo yatakuwaje baada ya kuwa nimeonana na mzee Amosi?
I was eager to see what happens at 4 a.m.
Mngependa niwaambie?
Do you want me to tell you?
Saa 10 sauti ilisikika tena.
At 4, the voice was heard again.
Lakini sasa hivi sio ile Mahende ulimdanganya mzee wa kanisa.
But now, not that voice that, Mahende, you lied to the church elder.
Sauti inasema, Mahende,
The voice says, Mahende,
usitende dhambi ya uongo tena.
do not commit the sin of lying again.
Sauti hiyo ikaendelea kwa siku 30.
That voice continued for 30 days, the same time.
Muda ule ule. Na kisha baada ya hapo, siku ya 30, sikuisikia sauti tena mpaka ninasimama hapa leo.
And after that, the third day, 30th day, I never heard that voice again until I'm standing here today.
Usiseme haraka amina.
Don't be quick to say amen.
Nikuulize swali, mtu wa hivyo ataongopa tena?
Let me ask you a question.
Hicho si ni kiboko cha kutosha?
Will someone like that lie again?
Nikiri mbele za Mungu,
Let me admit in the presence of God,
swala la uongo mimi nimeongoka.
the matters of lying, I am converted.
Kiboko kile kilikuwa ni kikali.
That punishment was too much.
Nielewe tu vizuri.
Just understand me well.
Ikitokea nimeghafilika nikaongea uongo,
If I am offended and I lie,
ni kwa sababu sikuupanga.
it is because I never intended to.
Naweza nikaghafilika nikasema uongo.
It may be, and I lie.
Na hata nikikuahidi nitakuja saa 10,
And even if I promise I'll come at 4, if I don't do that,
nisipofanya hivyo ninajihisi kama ninarudi kule kule.
I will feel as if I'm going back.
Ulimdanganya mzee wa kanisa.
You lied to the church elder.
Nahitaji kusema kitu cha pekee sana.
That I need to say something special.
Mambo makubwa mawili.
Two important things.
Jambo la kwanza,
The first one,
hawa wazee wanapokuwa wamechaguliwa ndani ya kanisa mahalia,
these elders, when they are chosen in their local church,
Mungu amewavisha mamlaka kama makuhani wa zamu.
God has given them authority as the priests on duty.
Haijalishi huyo mzee ni mtanashati au ni mchafu.
It does not matter whether that is an eloquent or not,
Haijalishi amesoma hakusoma.
whether he has studied or not,
Haijalishi ana mali au ni maskini.
whether he has wealth or not, or is poor.
Madamu amechaguliwa.
So long as he's chosen.
Sasa mimi nakupa uzoefu wangu.
Now I'm telling you my experience.
Usimnyoshee kidole.
Do not point your fingers at them.
Ukifanya hivyo,
If you do so,
ya kukupata yakikupata ni kwa sababu ulikaidi sauti ya Mungu.
whatever will happen to you, it is because you had disobeyed the voice of God.
Na hii inaenda inakata across kwa viongozi wote wa kiroho.
And this goes along to all spiritual leaders.
Nikupe tu mfano mzuri.
Let me give you a good example.
Angalia muumini yeyote ambaye alishawahi kumnyoshea kidole kiongozi wa kiroho wa kanisa, mambo yake yanaendaje?
Look at any member who has lifted their hands against a church leader. How is their life?
Muache hata kama ni mjinga kiasi gani.
Leave him, no matter how foolish he may look like.
Muache hata kama hana akili kama zako.
Even if he may not be so brainy as you think you are.
Muheshimu.
Respect him.
Unajua nazungumza nini?
Do you know what I'm saying?
Unaweza usinielewe ninachokiongea labda.
You may not understand what I'm speaking today.
Mfano mzuri niliujifunza pia kwa Daudi.
A good example I learned also from David.
Daudi alikuwa ni mjoli wa Bwana.
David was a servant of God.
Lakini Sauli mtesi wake, adui yake, alikuwa madarakani.
But Saul, who was the one troubling him, was in power.
Daudi hakumtendea vibaya Sauli.
David never did wrong to Saul.
Hata yule mtumwa aliyeleta taarifa kwa Daudi ya kwamba adui yako amewekwa katikati ya vita, sijui ameuawa,
Even the servant who brought the news to David that your enemy is in the midst of a battle is dead.
aliulizwa swali, wewe ni nani hata umnyoshee mkono mtiwa mafuta wa Bwana?
That's the question. Who are you to point a finger to the anointed of the Lord?
Kwani wakati Daudi anaongea hayo hakujua madhaifu ya Sauli?
Didn't David know the weaknesses of Saul when he was speaking that?
Popote na Yesu nitakwenda,
Whithersoever with Jesus I will go,
endapo nitakubali kuitii sauti yake.
if I will accept to obey his voice.
Popote na Yesu nitakwenda,
Whithersoever with Jesus I will go,
endapo nitakubali kutembea pamoja naye.
if I will accept to walk with him.
Zipo dhambi ambazo huenda umeendelea kuzificha hata sasa,
There are sins probably that you have continued to hide even now.
na hakuna anayezifahamu kama Mahende alivyoficha ile dhambi yake.
And there is no one who knows, just like Mahende, how he hid his sin.
Lakini iko siku dhamiri itakushtaki.
But there is a day your conscience Against you.
Zile zaka na sadaka zilizostahili uzirudishe katika nyumba ya Bwana,
The tithes and offering that were to be returned to the house of the Lord.
na wewe hukufanya hivyo, kengele itaendelea kugonga.
You did not do that. The bell will continue to ring.
Sikiliza mpendwa, mchana wa leo katika kambi hili.
Listen, beloved, this afternoon in this camp meeting.
Kambi hili lilete badiliko la pekee.
Let this camp meeting bring a change.
Maandiko yanasema,
The scripture says,
ninarudi pale kwenye Yoshua.
and I go back to the book of Joshua.
Yoshua anasema, si mimi niliyekuamuru
Have I not commanded thee?
uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope.
Be strong and of good courage. Be not afraid.
Haiwezekani nikawa jasiri, haiwezekani nikawa hodari, haiwezekani nikawa na moyo wa ushujaa endapo dhambi inakaa ndani ya maisha yangu.
I cannot be courageous, and I can cannot be courageous if sin continues to reign in me.
Haiwezekani.
It cannot be.
It is impossible.
Haiwezekani.
Chochote unachokifanya chaweza kuwa ni usanii,
Whatever it is that you do, it may be just an act.
lakini Mungu hayuko pamoja nawe.
But God is not with you.
Muda wote huu nimetembea katika maisha ya dhambi ya kumdanganya mzee wa kanisa,
All this time I've walked in the life of sin, of lying to the church elder.
lakini nampenda huyu Mungu wangu,
But I love this God of mine,
ya kwamba hata kama ningemudu kuwaficha wanadamu,
that even if I was to continue to hide from men,
bado ipo nafasi ambayo Bwana kabla hajatenda tendo baya juu yako lazima akuletee maonyo.
there is still an opportunity that before the Lord punishes you, he must bring a warning.
Hujasikia? Ni lazima akuletee maonyo.
He must bring a warning.
Ni lazima akusumbue ndani ya moyo wako.
He must trouble you in your heart.
Sikiliza, katika amri 10
Listen, in the Ten Commandments,
ninaziita ni siri zitakazokusaidia kutembea na Yesu popote.
and I call them secrets that will help you to walk with the Lord wherever.
Unahitajika kutembea na Yesu popote.
You ought to walk with Jesus wherever.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini utatembeaje na Yesu popote hali unajiendea katika hali ya maficho na Yesu hayuko pamoja nawe?
But how will you walk with the Lord if you continue hiding and Jesus is not with you?
Hebu ngoja niwape picha ya ndugu yangu aliyetembea katika hali ya maficho kama mimi nilivyotembea katika hali ya maficho.
Let me give you this story of a friend who walked hiding away from Jesus.
Pastor Mungwabi, karibu.
Mchungaji Mgwambi, you're welcome.
Mwanzo 28 mstari wa 15.
Genesis 28 verse 15.
Mwanzo 28 mstari wa 15.
Genesis 28 verse 15.
Natamani tuiangalie vizuri.
And I wish we could look at this well.
Nimesema kitabu gani?
What book?
Mstari wa ngapi? Wakati tunasoma mstari wa 15, hebu kumbuka yale maneno tuliyoyasoma katika Yoshua 1 mstari wa 9.
And as we read this verse in verse 15, remember the words we have read in Joshua 1:9.
Natazama,
And behold,
natazama, hapo kuna koma, si ndio?
and behold, there is a comma there.
Jamani, mmefika kwenye Mwanzo 28:15?
Are we there? Genesis 28:15.
Haya, mimi nasoma.
Now I'm reading.
Natazama, mimi nipo pamoja nawe.
And behold, I am with thee.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimekuamuru nitakuwa pamoja nawe.
I have commanded, I will be with you.
Uwe hodari na moyo mkuu.
Be strong and courageous.
Hapa anayeambiwa ni Yakobo, aliyekuwa anatoka nyumbani kwao anakwenda kwa mjomba wake Laban.
The one who is commanded here is Jacob, who was coming from his home, going to his uncle Laban.
Akiwa njiani kwenye kijito anakutana na Mungu.
On his way, around the river, and he meets God.
Tazama, mimi niko pamoja nawe,
And behold, I am with thee,
nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii,
and will keep thee in all places, and will bring thee again into this land.
kwa maana sitakuacha
For I will not leave thee
hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
until I have done that which I have spoken to thee of.
Nataka nisisitizie neno nitakulinda.
I want to underline the word, I will be with thee.
Nilipoanza siku ya Jumapili hapa jioni,
When I started on Sunday here,
Nikazungumza neno nitakuwa pamoja nawe.
And I said that I will be with thee.
Hii naomba niende taratibu maana ni ya muhimu, naomba unisikilize.
Let me say it slowly. This is important. Listen to me.
Aya inasema nimekuamuru nitakuwa pamoja nawe. Joshua anaambiwa.
Joshua is told, I have commanded, I will be with thee.
Lakini katika Mwanzo 28 Mungu anamwambia tazama nitakuwa pamoja nawe, anamwambia Yakobo.
In Genesis 15, God tells Jacob, behold, I will be with thee.
Nikasema neno hilo nitakuwa pamoja nawe
And I said, the word that I will be with thee,
linabeba dhana ya ulinzi na usalama.
it is in the context of security.
Lakini pia linabeba dhana ya kumhudumia mtu.
It is also in the context of serving someone.
Sasa neno nitakulinda
The word I will keep,
ndiyo neno hasa linalobeba kitenzi kinachoitwa shamar.
it is really the word that is more of meaning shamar.
Shamar means to keep, to guard.
Kukutunza na kukulinda.
To keep and to guard.
Kutunza na kulinda.
Lakini pia linabeba neno to watch.
Even the word kukuangalia.
To watch, ni kama kukulinda.
Kukulinda, to protect, to watch.
Neno hilo Mungu anaposema nitakuwa pamoja nawe,
That word. When God says, I will be with thee,
anamaanisha kukupatia security,
he means atakupa ulinzi, security.
ulinzi. Lakini pia ana maana ya kukupatia provision.
But also it means atakupatia mahitaji.
Mahitaji yako ya kila siku Bwana atakupatia.
All your daily needs, the Lord will provide.
Sasa mchungaji, unayapata maneno hayo wapi?
So the pastor, where are you getting these words from?
Telemka pale chini, tumesoma mstari wa 15, soma mstari wa 20 pamoja nami.
We've read verse 15 and read verse 20 along with me.
Hebu soma mstari wa 20 pale uone, ili tuweze kulinganisha, turudi kwenye wazo kuu
Read verse 20. That you may compare, and then we may go back to our theme.
ya mstari wa 19 ili niingie 20 vizuri.
Verse 19 to 20.
Akaita jina la mahali pale Betheli, mahali alipokuwepo amekutana na Mungu.
And he called the name of that place Bethel, where he met God.
Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
But the name of that city was called Luz at first.
Sasa naingia kwenye aya ninayotamani, mstari wa 20.
And now the verse 20.
Yakobo akaweka nadhiri
And Jacob vowed a vow, saying,
akisema, Mungu akiwa pamoja nami. I like this.
if God will be with me, hii naipenda.
Ni kana kwamba alikuwa haamini ya kwamba tazama niko pamoja nawe, mstari wa 15.
It is as if he did not believe when God says, I behold, I will be thee, in verse 15.
Sasa anasema,
Now he says,
anaweka nadhiri akasema,
and he puts a vow.
Mungu akiwa pamoja nami.
If God will be with me,
Ni kana kwamba anasema Mungu, sasa kama ni kweli utakuwa pamoja nami,
he says, if he's saying, God, if surely you'll be with me,
akinilinda
and will keep me
katika njia niiendayo,
in this way that I go,
na sasa sikiliza, na kunipa nini?
and will give me bread to eat,
Chakula nile na nini na nguo nivae.
raiment to put on, verse 21,
21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
so that when I come home to my father's house in peace, then shall the Lord be my God.
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Eti ili Yakobo huyo Mungu wa mbinguni awe Mungu wake,
That for God of heaven to be the God of Jacob,
anaomba atendewe mambo mawili.
is asking for two things to be done unto him.
Jambo la kwanza apewe nini?
The first thing, to be given food.
Chakula. Jambo la pili apewe nini?
The second,
Nguo.
clothing.
Hayo mambo mawili ni mambo mtambuka.
These two things. These,
Hayo mambo mawili ndiyo yako kwenye kitenzi cha shamar.
and this is what is really found in the word shamar.
Leo hii tunahitaji chakula.
This day, we need food.
Lakini chakula cha kwanza tunachokihitaji ni chakula cha kiroho.
But foremost, we need spiritual food.
Na chakula cha kiroho hiki tunakipata kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na mstari wa 34 na 35.
Spiritual food we find in John chapter 4, verse 24 and 35.
Chakula changu ndiyo hiki.
And this is my food.
Chakula changu ndiyo hiki.
And this is my food,
Niyatende mapenzi ya nani?
that I may do the will of.
Hallelujah. Kwa hiyo tunapozungumzia chakula,
Therefore, when we speak of food,
tunarudi kwa wale wanawake walioomba, sisi tutakula chakula chetu wenyewe.
we go back to those women who said, we shall eat our own food.
Wala hawakujua wanachokisema.
They didn't know what they were saying.
Ili Kristo awe pamoja na wewe popote uendapo.
That Christ may be with you whithersoever you go.
Chagua kula chakula chake.
Eat his food.
Chagua kuishi sawasawa na mapenzi yake.
Choose to live in accordance with his will.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini sikiliza, mengineyo yatakuwa ni ziada kama matokeo ya kuchagua kula chakula cha Bwana.
But listen, All the other things will be an addition by of choosing to eat the food of the Lord, which is his word.
Chakula cha Bwana ni neno lake. Na ukila neno lake hutatulia. Utatuliaje wakati umebeba Injili?
And if you eat his word, you will not remain silent.
Utume kwanza.
How can you? Evangelism first.
Hallelujah. Unajua, sikiliza.
Listen.
Muda unaniishia.
I'm running out of time.
Siri ya tatu.
The third secret.
Siri ya tatu.
The third secret.
Unakumbuka siri ya kwanza ya kwenda popote na Yesu?
You remember the first secret of going with the to have the religion of?
Ni kuwa na dini ya nini? Kuwa na nini? Dini ya kweli.
The true religion.
Siri ya pili ya kwenda popote na Yesu ni kuwa na nini?
The second secret, true worship, the second one.
Kuwa na ibada ya kweli. Sasa niambieni kama mnakumbuka vizuri.
Now remind me if you tell me.
Siri ya tatu ni amri ya tatu inatukumbusha kuwa na nini?
The third secret, commandment number 3, reminds us to have what?
Kicho mbele za Bwana.
Reverence in the presence of the Lord.
Kicho mbele za Bwana.
Reverence in the presence of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amri ya tatu inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
The third commandment said, thou shalt not mention the name of the Lord in vain.
Nikiwa kwenye darasa la ubatizo nafundishwa ili nibatizwe.
When I was in the baptism class being taught to be baptized.
Nimebatizwa miaka ya 80.
And I was baptized in the 80s, 81.
81. Nikaambiwa usiseme haki ya Mungu.
I was told. I was told, do not say, I swear to God.
Unafanya hivi.
And you do it this way.
Hebu fanya hivi.
Do it this way.
Hiyo ndiyo nikaambiwa usifanye hivyo.
I was told, don't do that.
Ukifanya hivyo.
If you do that.
Jamani, wangapi nao walishaambiwa?
And how many were told the same?
hivyo? Ah, kumbe sio mimi peke yangu.
So I'm not the only one.
Sasa baadaye nikaja kugundua jambo la ajabu sana.
Later,
Hili naomba ulisikilize vizuri. Ni mafunuo kutoka kwa Bwana.
And I came to realize this amazing thing, which is a revelation from the Lord.
Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata kuhesabia kuwa huna hatia wewe ulitajaye jina lake bure.
And he says, do not mention the name of the Lord in vain, for the Lord will not have guiltless he who mentions his name in vain.
Sikiliza.
Listen.
Kutaja jina la Bwana maana yake ni nini?
To mention the Lord of the Lord, name of the Lord, what does it mean?
Walawi 19 mstari wa pili anasema msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako.
And that's Leviticus 2:19 says, do not swear unto the name of the Lord.
Mimi ndimi Bwana.
I am the Lord your God.
Sasa
Now,
wewe unaitwa nani?
What is your name?
Naomba niieleze kirahisi.
Let me explain it in a very simple way.
Wewe si ni Mkristo?
You are a Christian.
Wewe si ni Mkristo?
You are a Christian.
Yaani wewe ni wa Kristo.
But you are of Christ.
Wewe ni mtoto wa Kristo.
You are a child of Christ.
Kwa hiyo vipo viwanja ambavyo muumini, mtu yoyote mwanajamii anategemea akuone katika viwanja hivi.
So there are certain grounds that anyone expects you to see you there because you are of Christ.
Na kwa sababu wewe ni wa Kristo, Vipo viwanja vingine ambavyo ukionekana huko unashangaliwa kwamba huyu amefikaje hapa.
And because you're of Christ, there are certain grounds when you are seen that people wonder, how did this person get here?
Ikitokea umetenda mambo ambayo si ya Kikristo,
If it happened, you have done things that are not Christ-like,
na hayamstahili Mkristo kuyatenda,
and they are not to be done by a Christian,
umevunja amri ya tatu.
You have broken the third commandment.
Umeivunjaje?
How did you break it?
Mimi mnaniita ni mchungaji,
You call me a pastor.
lakini pamoja na uchungaji wangu ni Mkristo, si ndio?
But being a pastor, I am also a Christian.
Mkinikuta nimekalia stuli ndefu
If you find me sitting on a high stool, high chair, in Mbezi Luis, in that pub, and I'm drinking,
pale Mbezi Luis kwenye pabu fulani na ninakunywa, mtu mwingine akiniona atasemaje?
if somebody sees me, what will they say?
Atasema, ha,
They say, ha,
huyu si ni Mkristo?
isn't this a Christian?
Huyu si ni mchungaji?
Isn't this a pastor?
Mbona anafanya hivi?
How come he's doing such things?
Hapo umeuhadaa ulimwengu.
There, you have lied to the world.
Wewe unatajiwa jina la Kristo kwamba huyu ni Mkristo, lakini hujatenda sawasawa na yale yanayomstahili Mkristo.
You are called by the name of Christ, but you are not doing according to how a Christian should be.
Tayari umeingia kwenye tatizo la kuvunja amri ya tatu.
You have already entered into the problem of breaking the third commandment.
Umeapa kwa uongo.
You have sworn falsely.
Vile viapo ulivyovichukua wakati wa ubatizo,
The vows you had taken during baptism.
nikukumbushe kiapo kimoja au viwili.
Let me remind you one or two.
Kiapo kimoja kinasema, je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake?
One of those says, do you accept the 10 Commandments?
Je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya 7 ya juma kama sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
That is one of the vows talking about that we will agree to keep the 10 Commandments, including the fourth commandment of Sabbath day.
Lakini amri ya 10 inasema, kiapo cha 10 kinasema, je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu?
But the 10th one, the 10th vow says,
Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine? Ndiyo naamini, ndiyo nakubali.
and that is the 10th vow, that you will not do anything that is not good for your body, or even partake in alcohol, cigarettes, or drugs that are not to be taken by you, and you will not be involved in such business as well.
Kufanya hivyo,
Doing so,
kufanya kinyume na kile kiapo ulichokifanya,
doing contrary to that vow,
umevunja amri ya tatu.
you have broken the third commandment.
Wewe ni muumini,
You are a worshiper.
zipo taratibu ambazo tunakutegemea uzitembee kwazo.
There are ways in which we expect you to walk.
Kuzifanya vinginevyo,
Doing otherwise,
hujaonyesha kicho mbele za Bwana.
you have not shown reverence in the presence of God.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atubariki.
May the Lord bless us.
Bwana atuonyeshe njia sahihi.
May the Lord show us the way.
Nilimdanganya mzee wa kanisa, lakini fimbo ile ilinirejesha ili nimtafute Mungu wa mbinguni.
I had lied to the church elder, but that stick brought me back to seek God.
Mahali fulani ulipotanga mbali, kwa namna fulani huenda hata mwanadamu au kiongozi wa kanisa hakujua, lakini unakiri ya kwamba Bwana, naomba unisamehe.
Somewhere where you have gone astray, in one way that not man or even a church that did not know.
Simama tuombe pamoja nawe.
But you accept that, Lord, please forgive me. Stand up and we pray.
Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Mfalme wa amani, Bwana ujaye, wewe ndiye unayestahili kutukuzwa, na ni kwa sababu hiyo twaja kwako tukiomba utuhurumie.
Holy Father, God in heaven, the King of peace, the Lord who comes, you are the one who ought to be praised. And it is for that matter we come to you asking that you will be merciful.
Tusamehe mahali tulipokosea kama wanadamu, mahali fulani tulitanga mbali, huenda ni kwa sababu ya familia zetu na ukali wa maisha, uchumi ulitusumbua,
Forgive us where we've wronged. Somewhere we went astray. Maybe it was for our families and the economical difficulties.
tukajikuta kutumia njia za mikato ambazo hazikupendezi wewe.
We found ourselves taking shortcuts which did not please you.
Na wewe umetuamuru hivi leo ya kwamba tutii sauti yako, tuenende sawasawa na maagizo yako.
And you have commanded us this day that we should obey your voice, that we should go in accordance to your instructions.
Zawadi ni ya kwamba wewe utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
The gift that you will be with us till the end.
Tusaidie Tuweze kufaidi chakula cha kiroho.
Help us to be able to enjoy the spiritual food.
Tusaidie kupata mahitaji yetu ya kila siku.
Help us to find our daily needs.
Katikati yetu wapo wagonjwa.
In our midst, there are those who are sick.
Na wakati mwingine tumehangaika huku na kule, hata na kwenda katika njia ambazo sio sahihi kwa sababu ya wagonjwa wetu.
And there are times we struggled here and there. We have even gone to the wrong ways.
Tunaomba utusamehe.
Please forgive us.
Wengine wana changamoto katika ndoa zao.
Some have challenges in their marriages.
Na hizi ndoa zimewasababisha kutumia njia ambazo zinawaondoa wao katika line ya kukutafuta wewe.
And these marital challenges have caused them to go astray.
Yesu, tusamehe wote kwa ujumla wetu.
Jesus, help us all in.
Wengine tumezembea katika kuweka kipaumbele katika mambo ya kiroho.
And as some of us have been sloppy in keeping the priorities for our life.
Na siri pekee ya wewe kuwa pamoja nasi popote wakati wowote ni kuchagua kuishi pamoja nawe.
And the secret for you to be with us whithersoever go is to choose to live with you.
Na wewe umetuambia tuendelee kuwa hodari
And you have called us to be strong.
na wenye moyo mkuu hata katikati ya changamoto zinazotukumba.
And with a firm heart, despite the challenges we may face, wipe the tears of that father.
Futa machozi ya baba yule. Futa machozi ya mama yule.
Wipe the tears of that mother.
Futa machozi ya kijana yule ambaye ametelekezwa kwa namna fulani kimaisha.
Wipe the tears of that young man who's been neglected in one of their lives.
Turejeshe furaha ya kweli, tukumbushe ya kwamba uko pamoja nasi.
Bring back the joy and remind us that you're together with us.
Na kwa sababu wewe Mungu unasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
And because you say that whoever comes to me, I will not forsake them.
Twaja kwako mchana wa leo.
We come to you this afternoon.
Kambi hili likawe ni kambi la mabadiliko.
This camp will be a camp meeting of change.
Kambi hili likawe la uponyaji kwa mambo ya kiroho na mambo ya kimwili.
This camp will be a camp of a meeting of healing spiritually and physically.
Tujalie kuwa waaminifu hata utakapokuja tupokee zawadi ya uzima milele.
Help us to remain faithful till you come.
Ndivyo tunavyoomba.
This is how we pray.
Ni katika jina la Kristo Bwana na mkombozi wetu.
In the name of Christ Jesus, our Lord and Savior.
Kila mwenye pumzi ya uhai aitikie kwa sauti moja.
Everyone who has a breath of life say, Amen.
Amina. Amina. Mbarikiwe wapendwa.
God bless you, beloved.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.